Kunako ghasia za kibiti, nibemende kwa maraha, uniweke kunako chupa mithili ya mtoto njiti. Mashallah, mahaba nayajua, mimi kwako ni sawa na mjenzi niliyedondoshwa kwenye shamba la miti. Sioni haya wala vibaya kusema kwamba umenidhibiti. Mambo ni moto, mambo ni fire, chungulia moyo uone kidhibiti. Lala mama.
Habari damu yangu. Ni siku nzuri sana leo, siku ya Jumapili ambayo mimi na wewe kwa mara nyingine tunapata nafasi ya kuweza kusikilizana katika mwendelezo wa episode zile, yani ni mfululizo tunasema season yetu bomba kabisa inakwenda kwa jina la Jawabu la Moyo. Na leo tunakwenda kutazama katika episode ya 17, yani tulianza moja mpaka leo ya 17. Lakini inawezekana ni mara yako ya kwanza kunisikiliza. Labda unanisikiza moja kwa moja kupitia 101.1. Nasema asante sana, na leo nitafurahi sana kwamba uwe rafiki yangu, yani kuanzia leo tu ambavyo umepata fursa ya kunisikiliza, basi tuwe marafiki, sawa damu yangu eh? Oh, damu yangu, my blood. Bana, inawezekana pia moja kwa moja unanisikiza kupitia YouTube channel ya kwetu inaitwa Juma Ngoma PF. Mimi nasema kwamba endelea kubaki hapo hapo, lakini vile vile usisahau kusubscribe kwa sababu yani yale mautamu yote basi yanakuwa yanatiririka kupitia channel yetu hii hapa. Mimi niseme kwamba tujikumbushe katika episode ya 16 mambo yalikuwaje wakati huo, tunajiweka sawa kabisa na kuendelea katika episode ya 17. Ni kwamba tuliangalia namna ambavyo mtu mzima Jotham akiwa amekamatwa na polisi baada ya kukamatwa na nini, katitiwa na mabaunsa, lakini ilikuwa ni kwa sababu tu ya kuweza kushutumiwa kwa issue ile ya utekaji wa wanawake. Sasa kumbe kuna wanawake ambao walikuwa tayari wameshamsoma kwamba yeye ndio ambaye aliondoka na binti fulani hivi siku moja akati akiwa katika harakati zake. Sasa huku na huku akawa amefikishwa kituoni, lakini baada ya kufikishwa kituoni pale tukaona jinsi ambavyo rushwa sasa imetembea. Mtu mzima Mr. Raju kumbe alikuwa anafahamiana na mkuu wa kituo pale, akawa amempigia simu na nini, akamtumia kiasi fulani hivi cha pesa, ilikuwa kama 200,000 hivi. Baada ya hapo akawa ameruhusu kwamba mtu mzima Jotham aachiwe huru. Lakini sasa upande wa pili ambapo tuliona mke wa RPC sasa, yani bibie Shamila akiwa bado katika kile chumba cha mateka. Akiwa katika kile chumba cha mateka alikuwa amekutana na dada fulani hivi anakwenda kwa jina la Zuena. Zuena mwanamke ambaye alikuwa na hormones nyingi sana za kiume kiasi kwamba akawa na mambo fulani fulani hivi ambayo haeleweki, wala mshikishiki. Mke wa RPC, yani fujo tupu huku na huku. Akawa sasa baadaye akawa amempeleka katika chumba cha kubadilishia nguo, akawa amebadili nguo na kumpatia kanga fulani hivi, ambayo hizi kanga basi ilikuwa ni maalum kwa ajili ya wale mateka wote walikuwa wanavalishwa kanga za namna hiyo. Sasa tulishia pale ambapo ndani mke wa RPC anagomea chakula, anajaribu kugomea msosi, lakini Zahara akajaribu kumwambia kula dada, ingekuwa mimi siri nadhani mpaka hii leo usingenikuta nikiwa hai, kwa sababu nina takriban siku 30 sasa nikiwa ndani ya jumba hili na sijui nitatoka lini. Oh, damu yangu, my blood. Ebane, nikukumbushe kwamba hadithi hii nzuri kabisa inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndio huyo pa unaisikia sauti yake. Sasa tunaendelea katika episode ya 17 mchaka mchaka. Nasema kwamba baada ya Jotham kukumbana sasa na msukosuko ule wa kukamatwa na polisi, Mr. Raju aliamua kumpumzisha kazi kwa muda, huku akifikiria kumpangia majukumu mengine, yani mbali na zile shughuli alizokuwa anazifanya hapo awali. Taarifa za kutekwa kwa mke wa RPC Kipara sasa zilipelekea ugumu katika utendaji wa biashara sasa ya Mr. Raju, kwa sababu polisi walikuwa wakiendesha operation yani za kamata kamata mara kwa mara, na operation kubwa kabisa ilikuwa ni ile ya kukamata yani waliokuwemo na wasiokuwemo wote wanakuwa wanakamatwa. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba waliokuwa wametiwa mbaroni wote walikuwa ni watu ambao hawakuwemo, kwa sababu Raju na familia yake, yani wale watekaji walikuwa wakipewa taarifa za haraka, yani hata kipindi ambapo polisi wanajipanga kuja, basi tayari wao taarifa walikuwa wanapewa kwamba bwana wanakuja. Hii ilikuwa ni kwa sababu tu ya usaliti ambao ulikuwa unaendelea ndani kwa ndani, yani taarifa zinakuwa zinakuja, lakini zinakuwa zinavujishwa mapema kwa Mr. Raju. Basi ilibidi siku moja Mr. Raju ampigie simu afande mmoja ambaye ni rafiki yake, akawa amemuuliza kwamba kwani afande, huyo mke wa RPC anaitwa nani? Hebu jaribu kunisaidia majina yake yote matatu ili nikajaribu kumtafuta. Inawezekana akawa mikononi mwetu, ila sisi wenyewe hatujui. Umeona? Basi alikuwa amesema hayo Mr. Raju alipokuwa akiwasiliana na askari ambaye ni rafiki yake. Basi wao wenyewe kina Mr. Raju hawakuwa na sababu yoyote ya kumkamata mke wa RPC, ila ilitokea tu bahati mbaya kwa sababu hawakuwa na kawaida ya kuuliza majina ya wale mateka wao. Wao walijua ni kuwateka tu na kuondoka nao. Sasa kumbe ilikuwa imetokea bahati mbaya, ndio wale mabaunsa siku ile wakawa wamejichanganya wamemteka mke wa RPC. Bana, baada sasa ya muda mfupi askari yule alipiga tena simu kwa Mr. Raju kwa ajili ya kumtajia majina sasa ya mke wa RPC. Anaitwa Shamira Kipara Kondo au Shamila Hassan. Okay. Asante sana kaka. Nitajaribu kumtafuta alafu nitakupatia majibu siku nyingine. Alisema hayo Mr. Raju na kukata simu. Siku hiyo basi alilazimika kufunga safari Mr. Raju hadi huko kitengo kwa ajili ya upelelezi ili aweze kuthibitisha kama ni kweli mke wa RPC yupo mikononi mwao au ametekwa na magenge mengine ya uhalifu, kwa sababu haya magenge yako mengi sana na kila genge linakuwa linajua nini linachokitaka katika harakati zao za kutekeleza matukio ya uhalifu. Basi alipofika Mr. Raju, baada ya kufika Sakitengo, aliwaomba mabaunsa wake waweze kumpelekea ofisini pale mwanamke mmoja baada ya mwingine ili afanye nao mahojiano. Basi wengi alikuwa hawafahamu kwa majina lakini siku hiyo alikuwa amepata bahati ya kuweza kufahamiana na wale wanawake ni kina nani, lakini yeye ishu kubwa sana aliyokuwa anahitaji ni kutaka kukutana na mke wa RPC. Yani alikuwa na hamu sana ya kukutana na jina la Shamila, Shamila Kipara Kondo au Shamila Hassan. Basi dakika chache sasa ambazo zilikuwa zimepita tangu aanze shughuli hiyo, Walikuwa wanajaribu kumweleza wale wanawake wale ambao wameolewa. Pia alitaka kujua kama umeolewa, mume wako anaitwa nani. Yani ilikuwa ni kama vile ka interview fulani hivi kwa watu ambao wanafanya tuseme usaili katika wanahitaji kupata kazi labda sehemu. Wale wanawake walikuwa hawajui ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini ilikuwa ni siri yake ya Mr. Raju, yani yeye mwenyewe. Lakini sasa kichwa kilimwasha, yani utosini pale, baada ya bibie Shamila kuingia kufanyiwa mahojiano. Naitwa Shamila Kipara, alijitambulisha Shamila. Basi Raju akawa amemkatisha, akamwambia hebu subiri, unasema unaitwa Shamila Kipara, na jina la tatu ni Kondo, sio? Shamila akajibu ndio. Okay. Na umewahi pia kutumia jina la Shamila Hassan? Akajibu ndio. Da. Basi akajaribu kueleza sasa Shamila kwamba hilo jina la Shamila Hassan nililitumia kabla sijaolewa, lakini baada ya kuolewa mume wangu anaitwa Kipara Kondo, kwa hiyo nikawa naitwa Shamila Kipara Kondo. Alijibu hayo mke wa RPC, na Mr. Raju akasema sawa, hebu mpelekeni huyu bibie akapumzike kwanza, alafu mimi nitajaribu kutafuta wakati mwingine wa kuweza kuzungumza naye. Basi hayo yalikuwa ni maneno sasa ya RPC akijaribu kuambia wale mabaunsa wake kwamba basi tu mke wa RPC aweze kwenda kupumzika. Ndiyo, ni RPC wa Dar es Salaam. Eti mumeo ni RPC wa Dar es Salaam. Hadi hapo Mr. Raju hakuwa na swali tena, kwa sababu mke wa RPC alisema kwamba yes, mume wake ni RPC wa jiji la Dar es Salaam. Hapo Mr. Raju akawa amebaini ukweli kwamba kumbe mke wa RPC yupo mikononi mwao. Basi waliporudishwa ndani sasa ya chumba chao, hakuna hata mwanamke mmoja aliyejua ni sababu zipi zilizopelekea zoezi lile basi kuweza kufanyika. Upande wa Shamila hakuwa mwenye wasiwasi sana, ila wale wenyeji wake sasa walimweleza kwamba kulikuwa na utaratibu ambao kila baada ya muda fulani walikuwa wanaingia wale mabaunsa na kuweza kukamata wanawake kadhaa, alafu wanaondoka nao. Lakini haikuwahi kutokea hata siku moja kwamba wakachukuliwa, yani wakaitwa kama vile, alafu wakarudishwa tena kwenye chumba kile kile. Ilikuwa ni maajabu mengine ambayo wao waliweza kuyashuhudia. Hebu ninaomba kila mtu atueleze maswali ambayo alikuwa anaulizwa na jinsi ambavyo yeye aliweza kuyajibu. Mara nyingi unajua, mtu mwenye haiba ya uongozi huwa hajifichi katika kundi la watu, hata kama msipomchagua, hata kama ni msipofanya uchaguzi kwamba tunataka tumpendekeze fulani awe kiongozi, lakini nyewe wenyewe tu mtajikuta mpo chini yake, chini ya utawala wake anawaongoza. Basi inakuwa hivyo, na hiki basi ndio kilikuwa kwa Zahara, kwani Zahara alijikuta anakuwa kiongozi wa wanawake wenzie wote pale ndani, ingawa hawakuweza kumchagua. Basi tu sijui ni nyota mimi na wewe hatujui. Basi damu yangu, Zahara basi ndiye aliyekuwa ametoa lile tamko la kwamba kila mtu aweze kuelezea jinsi ambavyo alikuwa akiulizwa maswali na Mr. Raju na namna ambavyo alikuwa akiyajibu. Basi wote waliweza kujieleza, ila aliposimama mke wa RPC sasa na kutoa maelezo yake, kila mmoja alishtuka kusikia kwamba Shamila ni mke wa RPC Kipara. Oh, damu yangu. My blood. Yaani unajua Tangu afike mahala pale hakuwahi kuwaeleza kwamba yeye ni mke wa nani. Binafsi alichukulia tu kwamba kuolewa na mke wa RPC ni jambo la kawaida, lakini kumbe kilikuwa sio kitu kabisa ambacho wengine walikuwa wanahisi ni kitu cha kawaida. Ina maana wewe ni mke wa yule baba. Hapo alikuwa amesema sasa, aliweza kuuliza bibie mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Irene. Alimuuliza hivyo mke wa RPC, akasema ndiyo, hivi kumbe mnamfahamu mume wangu Shamila, hebu acha masiara Kwa nini tusimfahamu RPC wa jiji letu la Dar es Salaam? Alipigilia msumari si watu, msichana mpole sana ambaye alichangamka ghafla mara baada ya kusikia kwamba mke wa kigogo yupo ndani ya chumba hicho. Yaani wanashare hewa moja na mke wa kigogo mzito sana. Basi matumaini yao sasa ni kwamba RPC, yani RPC Kipara atakuwa anamtafuta mke wake, hali ambayo inaweza kusababisha jeshi hilo basi la polisi liweze kuja kuwakomboa wanawake wote wanaoshikiliwa na Mr. Raju. Asubuhi sasa ya siku iliyofuatia walikuja tena mabouncer 6 ambao walikuja kuwatoa wanawake 19. Kumbuka kule walikuwa wanawake 21, ukijumlisha na yule mke wa RPC walikuwa wanawake 21. Sasa wanawake 19 wakaja wakatolewa ndani ya kile chumba. Chumbani sasa wakawa wamesalia wanawake watatu pekee, yani Zahara, Shamila na Chaupole si watu. Hili pia lilikuwa ni tukio lingine la kustajabisha, kwani siku zote ilikuwa wakija kuwachukua wanawake, wanachukua wanawake wawili watatu, wakizidi sana ni wanawake wanne. Lakini siku hiyo ilikuwa wanatekeleza uamuzi wa Mr. Raju. Mr. Raju ambaye baada ya kufanya mahojiano na wale wanawake ilikuwa ni lazima afanye jambo ili mambo yaweze kuwa sawa. Tunasema kwamba upweke sasa, kwa sababu walikuwa wameshazoeana, sasa upweke na vilio vikawa vimetawala chumbani humo. Shamila, Zahara pamoja na Chaupole si watu walilia sana, walikuwa wanawalilia wenzao, unajua tena mazoea, wamekaa nao siku nyingi, walikula chakula pamoja, lakini ndio hivyo tena leo wametoka na hawajui kwamba wanavyotolewa hapa ndani wanakwenda wapi, wanarudishwa uraiani, wanauawa au labda wanaenda kupewa adhabu gani. Yote hii ilikuwa ni kitu ambacho wao hawafahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni masikitiko makubwa sana. Wakati hali hiyo inaendelea, hali ya sintofahamu kutanda katika chumba cha wale wanawake mateka, Mr. Raju sasa siku hii alipata fursa ya kumpangia majukumu mapya Jotham, mara baada ya kumpumzisha kwa muda mrefu sana. Alisema kwamba nimeona ni vema sasa ukaenda kufanya kazi katika kitengo kule, na mshahara kidogo tutakuongezea kamshahara na marupurupu yataongezeka kidogo, alisema Raju huku akitabasamu. Basi wote wakafurahi pale na Jotham wake. Mahali pekee ambapo Jotham sasa alikuwa na ndoto ya kuingia ni huko kitengo, kwani ndio ulikuwa muhimili mkuu kabisa wa shughuli za Mr. Raju. Hivyo taarifa hizi zilikuwa ni njema sana kwake Jotham. Afadhali nianze kazi bosi, maana nilikuwa mapumzikoni hadi nikawa nimechoka kupumzika kabisa. Kwa hiyo nafurahi kwamba nirudi tena mzigoni, alisema Jotham huku akiwa hajui ni kazi ya aina gani ambayo atakwenda kupangiwa huko kitengo.
Ila yeye tu alikuwa tayari kwa lolote lile, kwa sababu alichohitaji yeye ilikuwa ni kufika katika kile kitengo, alafu mambo mengine yatafuata. Bwana, Jotham tunashuhudia sasa ni kwamba tayari anakwenda kupangiwa majukumu mapya kule kitengo ambako alikuwa ana hamu sana ya kufika, na tukivuta kumbukumbu ni kwamba yeye Jotham kwa sasa amekuwa kama vile mpelelezi fulani hivi, kutokana na kwamba dada yake pia alitekwa na familia ya kina Mr. Raju. Sasa kichaa amepewa lungu saizi anakwenda kupelekwa kule kule kulipoungua, unasema jembe mpini ukabaki. Sasa tunakwenda kuangalia kwamba ni kitu gani sasa ambacho Jotham atakwenda kukifanya kule kitengo, ni majukumu gani hayo na atayatekeleza vipi, na je, nini hatma ya Zahara si watu pamoja na mke wa RPC kule ndani, na je harakati za RPC Kipara kumkomboa mke wake zitaendelea kufua dafu au atafanikiwa? Yote hiyo tutakwenda kuangalia katika episode ya 18 ya hadithi ya Jawabu la Moyo. Baada ya kusema hayo, mimi niseme kwamba tumalizie sasa haraka haraka katika mpango poa kabisa wa Love Messages kama ilivyokuwa kawaida yetu. Kumbuka kwamba hadithi bana hii huwa inapewa nguvu sana na love message, na katika love message bana leo ipo love message ya kuweza kumuonesha mpenzi wa mbali kwamba mpo pamoja, yani hata kama mpo mbali, unajua mmetenganishwa, unasema na kijiografia, sababu za kijiografia kwamba mpo mbali kijiografia, lakini kihisia mpo pamoja. Hii ni message ambayo itaweza kumfanya ajisikie vizuri kabisa. Lakini vile vile tuko na message nyingine ya triple K K K K. Hii ni message ambayo basi itatoa ufafanuzi wa maneno matatu, yani kupenda, kujipendekeza na kupendana. Yote utayapata katika love message hii hapa. Ikiwa unazihitaji sasa, ni rahisi sana damu yangu. Nilitaka nifanye bure, lakini siku moja nilipata gatabu sana, kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka jioni watu walikuwa wananiomba message tu, alafu nikawa sifanyi kazi yoyote. Kwa hiyo nikaona ala, kumbe ili wachache wapate ni lazima basi tuweke viwango fulani hivi, sawa damu yangu. Kwa hiyo kwa siku ni shilingi 250. Ikiwa unahitaji love message nitakutumia 2, sawa damu yangu. Lakini kwa siku tatu ni shilingi 500, kwa siku 7 yani wiki ni shilingi 1000, alafu wiki 2 2000, wiki 3 3000, mpaka ukitaka kunikomesha yani mwezi mzima ni shilingi 4000. Sasa unafanyaje? Ni kwamba unachotakiwa kufanya, utaniandikia jina lako. Nope. Kwanza utaanza na kiasi ambacho unahitaji, yani kile ambacho unacho usiku huu hapa unahitaji hizi love message na unahitaji kabisa. Kwa hiyo kama unahitaji za shilingi 1000 utaandika 1000, yani hiyo ni wiki, alafu utaniandikia jina lako na mahali unaishi, alafu utatuma ujumbe wako kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 826 931. Utaandika kiwango ambacho unahitaji. Kwa mfano labda unataka kunikomesha mwezi mzima, unahitaji kupata love message, na maana mpaka mwezi unakamilika utapata jumla ya love message 60. Sawa damu yangu eh? Oh, damu yangu. Kwa hiyo utaniandikia pale kiwango chako hicho, alafu utaandika jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 826 931. Sawa eh? Ukifanya hivyo basi mambo yatakuwa safi. Kwa hiyo utaendelea, tuna viwango vingine pia ambavyo wewe utakuwa umejiandaa navyo. Basi nikukumbushe kwamba unaweza saizi ukatembelea YouTube channel ya kwetu inakwenda kwa jina la Juma Ngoma PF. Inawezekana saizi umewasha tu redio alafu ndo umekuta kwamba namaliza maliza, alafu ukasema aya, nimepitwa bana. Basi usikonde, tembelea Pale YouTube andika tu Juma Ngoma PF, utakutana na hii episode kila siku za Jumatatu, utakutana na jawabu la moyo, lakini kila siku za Ijumaa utakutana na daktari. Sawa damu yangu safi sana. Lakini Instagram pia natumia Juma Ngoma PF. Ukienda pale utakutana na video clip za wadada fulani hivi. Saizi wapo katika mauzo kweli kweli, tupo katika msimu wa Malkia wa Love Message. Kwa hiyo unaweza ukaingia pale ukaona hizo video za hao wadada. Na wewe pia mdada ambaye unahitaji kushiriki utajua namna ya kufanya. Facebook pia tafuta Juma Ngoma PF, na WhatsApp unaweza ukanicheck WhatsApp katika nambari ya simu ambayo ni 0755 826 931. WhatsApp 0755 826 931. Sawa damu yangu lakini nini nimesahau nini. Hakuna bana, hakuna cha ziada, lakini cha mwisho tu ni kwamba wewe mwenyewe utaniambia kwamba umejifunza nini sasa, kwa sababu tuko katika mfululizo wa episode zetu hizi. Kuna watu wanajifunza mambo makubwa sana, yani mtu anakueleza kitu ambacho amejifunza. Mimi kama mtunzi nakuwa nimedhamiria kwamba wewe ujifunze kitu fulani, lakini watu wanakuwa wanaenda mbali zaidi, wanajifunza mambo makubwa. Kwa hiyo utaniandikia kwamba umejifunza kitu gani kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Katika kile ulichojifunza utaniambia umejifunza kitu gani, alafu nambari ya simu ni 0655 0655 440 263. Niseme asante sana kwa usikivu wako, tukutane tena panapo majaliwa katika episode ya 18. Asante sana kwa Meka Blues manager wangu ambaye anasimamia mpango poa sana katika mitandao yote ya kijamii. Asante.
SUA FM, kilimo ni hazina. Kilimo ni hazina.
Weekend Special na Medi Medinho.
SUA FM, kilimo ni hazina. Kilimo ni hazina.
Kunako ghasia za kibiti, nibemende kwa maraha, uniweke kunako chupa mithili ya mtoto njiti. Mashallah, mahaba nayajua, mimi kwako ni sawa na mjenzi niliyedondoshwa kwenye shamba la miti. Sioni haya wala vibaya kusema kwamba umenidhibiti. Mambo ni moto, mambo ni fire. Chungulia moyo uone kidhibiti. Lala mama.
Habari damu yangu. Ni siku nzuri sana leo, siku ya Jumapili ambayo mimi na wewe kwa mara nyingine tunapata nafasi ya kuweza kusikilizana katika mwendelezo wa episode zile, yani ni mfululizo tunasema, season yetu bomba kabisa inakwenda kwa jina la Jawabu la Moyo, na leo tunakwenda